Ujue wanawake wengi wakiingizwa uume kwenye uke na mwisho wa siku wanaanza kujinyonga nyonga huku wakiwa wanatokwa na kitu kama mkojo, basi wengi wanajua hapo ndio umefika kileleni. My sister, hapo kazi bado, bali umetoka safari ya Mbeya halafu unakuja Dar, ukifika Moro ndio unasema umefika Dar? Hapana, iko hivi wanawake, ili mwanamke akojoe basi kuna kazi ya ziada sana mwanaume inatakiwa ifanye ili amkojoze. Wanaume wa namna hiyo walikuwepo miaka 2004 kwenda nyuma. Sio kwamba na waponda wanaume wa saizi, hapana, ila ukweli upo hivyo. Tukiona mwanamke analialia huku akijikanya kunya au akijikunja kunja, ndio tunadhani amefika kileleni. Hapana, mwanamke akifika kileleni mshindo wake si wa kawaida. Niliwahi kutana na mwanamke wa Kisukuma hivi, nilimwonyesha moja ya show matata sana, na alipotoka nilidhani kapandwa na ukichaa, na alipokojoa tayari alitulia tuli huku akihema kwa nguvu kusikilizia utamu. Ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya wanawake iko hivi, tangia wazaliwe wanakuja kuzaa na wanazeeka mpaka wanakufa hawajai kufika kileleni. Wengi hujichua kwenye sehemu za siri. Sasa zile raha anazopata na majimaji yakianza kuwatoka huzani wamefika kileleni. Iko hivi, kila mtu na staili zake duniani. Ili umkojoze mwanamke kuna mambo ya kufanya ili akojoe. Usitumie nguvu, maana wanaume wa siku hizi tunatumia nguvu ila si ufundi. Njia ya kumfanya mwanamke akojoe kwa urahisi, basi anza na kumfanyia massage ya sex massage. Hii massage inahusisha mambo mengi tofauti na sport massage. Pia waweza tumia HMG massage a Cobra Right. Hii massage acha tu, ni moja massage yenye uchawi mwingi sana, si wa kuloga, bali nimeibuni kwa maajabu makubwa sana. Hii nimeifanya iwasaidia kina baba wasioweza kuwakojoza wake zao badala ya kulalama kuwa tunawaibia wake zao. Kuna massage ya HMG body cut. Hii ni kiboko kwa wote ambao hawajai kojozwa. Hii massage unaifanya kwa kodi tatu za vidole vyako huku ukiangalia au ukifuatilia kwa ukaribu mwenendo mzima wa maungio ya vidole vyake. Mfano, namlaza chali mwanamke kisha nampaka mafuta. Baada ya hapo naanza kumfanyia massage kwa vidole vitatu huku cha tatu kikiwa kina pini kwa ajili ya kufanya akojoe zaidi. Pini ni kimasaji cha mchuchumio hiki ukimfanyia mwanamke lazima kuelewe, kwani haijaitokea tangia azaliwe akapata raha hizo. Pini unamsugua kutoka sehemu ya mgongo kupitia ubavuni kwenda kwenye upande wa tako la kulia, kisha mkono unatambaa kwenda karibia na kitovu. Ukifika kitovuni hapo tayari goli la kwanza utamsugua kwa misingi hii. Unachukua mafuta ya joto na mterezo, kisha unapaka eneo la PLT. Hapo muhimu utatumia ulimi kumkanda ili G-spot yake isogee angalau kidogo tu kwa ajili ya kunyonywa. Mtanue paja la kushoto katika ungio lake, tumia kodi ya kidole cha pete. Hapo goli la pili ndani ya dakika 20, yaani kila dakika 10 mwanamke anaweza kufika kileleni mara tatu kwa muda nusu saa. Kwa masomo mengine zaidi usikose kusubscribe hapo chini au dondosha comment yako.